KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Siku za hivi karibuni kumekuwa na taharuki zinazosababisha vurugu, lakini na ukosefu wa amani pamoja na utulivu katika jamii, na hii imekuwepo maeneo mbalimbali nchini na mkoa wetu wa Rukwa ukiwa ni mmojawapo. Hali hii imesababishwa na baadhi ya watu kuzusha kwamba wameibiwa nyeti zao. Kufuatia taharuki hizo, jeshi la polisi kwenye mkoa wetu wa Rukwa tarehe 6 Aprili 2026 lilifanya msako na kufanikiwa kuwakamata vijana saba. Na wote ilikuwa ni wilaya ya Sumbawanga. Vijana hawa ni wale waliozusha kwamba wameibiwa nyeti zao. Vitendo hivyo vilichochea wananchi kujichukulia sheria mkononi kwa kuwashambulia, kwa kuwapiga wale wote waliokuwa wanasingiziwa kwamba wameiba nyeti na hawakuwa na hatia yoyote. Vijana wawili kati ya hao saba tuliowakamata ambao ni Haruni William Mengo ana miaka 24 mkazi wa Karabazite, na mwingine Isaac Simon Kaniki miaka 19 mkazi wa Mshani, wamefikishwa mahakamani na wameweza kupatikana na hatia. Wote wawili wamepewa adhabu ya kutumikia kifungo jela kwa miezi 6 kila mmoja. Adhabu hiyo ya kifungo imetolewa leo tarehe 8 Aprili 2026 na Mheshimiwa Hakimu Wilgis Mbunda ni wa mahakama ya mwanzo Kipeta wilaya ya Sumbawanga. Ni kwamba hawa vijana tarehe 6 mwezi wa 4 2026 huko kijiji cha Mshani wilaya ya Sumbawanga walimzushia bwana mmoja anaitwa Isa Athumani Kidungwe miaka 56 mkazi wa Handeni Tanga kwamba ameibia nyeti zao, hivyo alishambuliwa kwa kupigwa maeneo mbalimbali ya mwili wake na kumsababishia maumivu. Watuhumiwa wengine watano ambao tunaendelea kuwashikilia ni Geoffrey Mirumba Dominic ana miaka 24, Jafari Nebat Sanjira ana miaka 25, hawa wawili ni wakazi wa Kilangawana. Lakini mwingine ni Huruma Geoffrey Kasonso ana miaka 18 mkazi wa Kiliamatundu, Constantino Octavian Kiatu ana miaka 28 pamoja na Severino Cosmas Ngonyani miaka 22. Hawa ni wakazi wa hapa Sumbawanga. Hawa watano taratibu za kuwafikisha mahakamani zinakamilishwa ili na wao wapelekwe. Jeshi la Polisi tunatoa wito kwa wananchi kuacha tabia inayoendelea ya kuzusha taharuki. Lakini wananchi wanasisitizwa kutokuchukua hatua mkononi na kwamba wote wanaowatuhumu kwamba wametenda kosa la aina yoyote lile basi wafikishwe polisi ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Kingine ni kwamba wananchi tunawahimiza kutoa taarifa mapema pale wanapobaini kwamba kuna viashiria vya vurugu au uhalifu aina yoyote ile, watoe taarifa mapema kwa jeshi la polisi.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.